Word of God has power to set you free from sin.
Na neno la Mungu lina nguvu kukuweka huru mbali na dhambi.
It has power to set you free from drunkenness.
Lina nguvu kukuweka wewe huru mbali na giza.
It has power to set you free from fornication.
Lina nguvu kukuweka huru na uasherati.
It has power to set you free from pornography.
Lina nguvu kuweka huru na picha chafu za uzinzi.
It has power to set you free from any addiction.
Lina nguvu kuweka kila kitu kwa kila kuathirika kokote kubaya.
The word of God, hallelujah, has power to set you free from any bondage,
Neno la Mungu lina nguvu kukuweka huru, kuweka huru na kifungo chochote, kila mapepo, kila magonjwa.
any demon, hallelujah, any sickness, hallelujah. It has power to set you free, hallelujah.
Lina nguvu kukuweka huru. Haleluya!
Oh, give God a hand of praise.
Na tumshangilie Bwana. Haleluya!
That's why Jesus said, Jesus said, man shall not live by bread alone,
Ndio maana Yesu anasema, Yesu anasema, mtu hataishi kwa mkate tu, lakini kwa kila neno ambalo limetoka kwenye kinywa cha Mungu.
but by every word, hallelujah, that comes out of the mouth of God. Oh, hallelujah.
Oh, haleluya!
Give God a hand of praise.
Na tumshangilie Bwana.
Say amen, somebody.
Sema amina mtu fulani.
Oh, praise God.
Oh, Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
That's why today I want you to act on the word of God.
Ndio maana leo nataka ulitendee kazi neno la Mungu.
And if you act on the word of God, every shackle on your life is going to be broken in the name of Jesus.
Na kulitendea kazi neno la Mungu, kila kifungo chako kitaenda kufunguliwa kwa neno la Mungu.
Every chain on your life, hallelujah.
Kila mnyororo katika maisha yako, kama ukitendea kazi neno la Mungu leo, itaenda kufunguliwa kwa neno la Mungu.
If you act on the word today, it's going to be broken in the name of Jesus. Whether it's a demon, hallelujah, it's going to come out of your life.
Hata kama ni mapepo, itaenda kuondolewa, kufukuzwa.
Whether it's a sickness, hallelujah, it's going to leave your body, hallelujah.
Hata kama ni ugonjwa, utaenda kuuacha mwili wako. Haleluya.
Whether it's an addiction, hallelujah, it is going to leave you because the word of God has power to set you free.
Hata kama ni kuathirika kwa kitu fulani, itaenda kukuacha, kwa sababu neno la Mungu lina nguvu kukuweka huru.
Oh, hallelujah.
Haleluya.
Power is not in any man.
Nguvu haiko kwa mtu yoyote.
Power is not in Brother Branham.
Nguvu haikukuwa tu kwa ndugu Branham, lakini nguvu zipo kwenye neno.
But power is in the word. Hallelujah. And whoever believes the word, whoever acts on the word, will have the same results.
Na yoyote aaminie neno, yoyote atendea kazi neno, atakuwa na matokeo yale yale.
Hallelujah. Oh, praise God.
Na tumshukuru Mungu.
We thank God for the word.
Tunamshukuru neno kwa Mungu.
Oh, hallelujah.
Haleluya.
When Paul died, hallelujah, the word did not die.
Wakati Paulo amekufa, neno halikufa.
Hallelujah. When Irenaeus died, hallelujah, the word did not go.
Wakati Irenaeus amekufa, neno halikuondoka.
When Martin Luther went, the word did not go.
Martin alipoondoka, neno halikuondoka.
When Wesley went, hallelujah, the word did not go.
Wesley alipoondoka, neno lilibaki.
When Brother Branham went, hallelujah, the word did not go.
Wakati ndugu Branham ameondoka, neno la Mungu lilibaki.
Hallelujah.
Haleluya.
And the word of God is here.
Na neno la Mungu liko hapa, na Roho Mtakatifu yuko hapa
And the Holy Spirit is here to follow the word. Hallelujah. To manifest the word.
kulifuata hilo neno. Amen.
Oh, give God a hand of praise.
Na tumshangilie Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
Today, just believe the word.
Leo liamini tu neno.
Just act on the word.
Litendee kazi neno.
And that problem in your life
Na hiyo tatizo katika maisha yako litakuwa historia katika maisha yako.
is going to become a history from today. Oh, hallelujah.
Oh, haleluya.
Give God a hand of praise, somebody.
Na tumshangilie Bwana.
Oh, hallelujah.
Haleluya.
Oh, praise God.
Oh, Bwana asifiwe.
That's why the Bible says, for thou hast seen well, has said well.
Ndio maana Biblia inasema, kwa wewe umesema vema,
For God follows his word.
kwa kuwa neno Mungu anafuata neno lake.
God follows his word to bring it to pass.
Mungu anafuata neno lake ili liweze kutimia.
God does not follow the words of man.
Mungu hafuati maneno ya mwanadamu.
God does not follow theology
Mungu hafuati theolojia au filosofia.
or philosophy. God follows his word.
Mungu anafuata neno lake.
Hallelujah. To bring it to pass.
Amen. Ili alifanye litimie.
Hallelujah.
Haleluya.
And Brother Branham says, when the word of God fails,
Na ndugu Branham anasema, wakati wa neno la Mungu linaposhuka,
that means God has failed.
neno la Mungu linaposhindwa inamaanisha Mungu ameshindwa.
That's why God cannot let his word fail.
Ndio maana Mungu hawezi kuacha neno lake lishindwe.
Hallelujah.
Haleluya.
You listen to this.
Hebu sikiliza hili hapa.
Hallelujah.
Haleluya.
In Blind Bartimaeus,
Katika ile ujumbe kipofu Bartimayo,
paragraph 24,
ile paragraph ya 24, anasema ninaamini
he said, I believe he will do Just as he said.
Atafanya kama atatenda kama alivyosema.
Hallelujah.
Amen.
In order to be God,
Ili awe Mungu,
he has to keep his word.
lazima alitunze neno lake.
Do you understand?
Je, unaelewa hilo?
For God, in order to be God,
Ili Mungu awe ni Mungu,
Brother Branham says he has to keep his word.
Ndugu Branham anasema lazima alitunze neno lake.
And paragraph 25, he says, now I can tell you something,
Na 25 anasema sasa naweza kukuambia kitu fulani
and I have to take it back many times
na ninaweza kukurudisha nyuma mara nyingi zaidi
because I'm just a man.
kwa sababu mimi ni mwanadamu tu.
Brother Branham says he can tell you something and he has to change it because he's a man.
Na ndugu Branham anasema naweza kukuambia kitu fulani alafu naweza nikabadilika kwa sababu mimi ni mwanadamu.
He can fail. Hallelujah.
Haleluya.
Your pastor can tell you things.
Mchungaji wako anaweza kukuambia mambo.
He has to take it back
Lazima arudie nyuma
because he's also just a man.
kwa sababu na yeye pia ni mwanadamu.
He says, but God cannot take his word back.
Lakini anasema Mungu hawezi kulirudisha neno lake bure.
He has to keep his word.
Lazima alitunze hilo neno lake.
He has to keep it in order to be God.
Lazima alitimize hilo neno lake ili awe Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
He cannot take back what he said.
Hawezi kurudisha kile alichosema.
He has to keep it.
Lazima akitunze.
He is duty bound to it.
Amefungwa au anawajibika kwa hilo alilolisema.
Oh, praise God.
Oh, Bwana asifiwe, haleluya.
Hallelujah. And that's what gives us faith to believe the word.
Na hiyo ndio inatupa imani ya kuamini neno la Mungu.
Because God has to keep his word.
Kwa sababu Mungu lazima atunze neno lake.
When God says something, he's not going to change it.
Mungu anaposema jambo fulani, hataweza kubadilika.
He's not going to amend it. Hallelujah.
Hataweza kubadilisha usemi wake.
He has to keep his word.
Lazima atimize hilo neno lake.
He is duty bound to it. Oh, hallelujah.
Anafungwa na hilo neno lake.
Oh, praise God.
Oh, haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Let's give God a hand of praise.
Na tumshangilie Mungu.
That's why the Bible says that God follows his word
Ndiyo maana Biblia inasema Mungu anafuata neno lake ili liweze kutimia.
to bring it to pass. And let me tell you something.
Na ngoja nikwambie kitu fulani.
I am preaching the word of God.
Ninahubiri neno la Mungu.
And God is here following this word.
Na Mungu yuko hapa akifuata haya maneno.
Because God is obligated.
Kwa sababu Mungu anawajibika.
Hallelujah. He is duty bound. Hallelujah.
Amefungwa na neno lake.
To his word.
Kwa neno lake.
And God will follow this word.
Na Mungu atafuata neno lake, haleluya, ili liweze kutimia.
Hallelujah. To bring it to pass. So whatever you desire, God is here.
Kwa hiyo chochote unachotamani, Mungu yuko hapa.
His hands are itching. Hallelujah.
Atajibu.
His hands are itching.
Hata kama mikono inasuguana,
He's ready to give you what you desire.
Yuko tayari kukupa kile unachotamani.
If you can only believe and act on his word.
Kama tu ukiamini na kutendea kazi neno la Mungu.
Oh, hallelujah.
Hallelujah.
Let's give God a hand of praise.
Na tumshangilie Mungu.
Oh, hallelujah.